Hajafika bado.
Niko mbele zenu kumshukuru Mungu sana sana sana. Nilinunua kiwanja 2016 nikakijenga, nyumba ikaishia kwenye lenta, ila nilishindwa kuendelea. Ila nilipokuja kwenye hii madhabahu tulipata maombi, neno la Mungu. Nilipotoka siku ya kwanza nilipata hela na nimemaliza nyumba, nimeipaua, nimefanya kila kitu na nimehamia. Na kingine namshukuru Mungu maana nilikuwa nimekuja hapa sina hela kula na kopa, yani naishi kwa kukopa, nachukua huku nachukua huku. Lakini toka nimekuja nina hela sadaka, nina hela kwenye akaunti, nina akiba. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Na kingine nilikuwa nachukiwa chukiwa ovyo na watu kazini, mtaani, kila mahali, lakini sasa hivi na amani, naweza kusamea anayenichukia, kuna upendo.
Hebu tuelezee vizuri. Yaani wanakuchukia tu bila sababu.
Yeah, yani bila sababu, yani kazini mtu anakuchukia.
Ukitokea mtu anakukunjia sura.
Anakuchukia. Alafu mimi akinichukia na mimi namchukia. Yaani nakuwa nalipiza. Lakini toka nimekuja hapa nimekuwa ni mtu wa upendo, ukinichukia na kuonyesha upendo, kwa hiyo sichukiwi kwa kweli. Yaani unanichukia nitakupenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hayo, lakini mengi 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 amenitendea. Na amani na furaha. Nilikuwa siwezi kununua nguo, lakini sasa hivi angalau naenda nanunua. Nilikuwa ni mnene.
Ulikuwa unashindwa kununua nguo kwa sababu gani? Ulikuwa hupendi tu kununua au una hela?
Sina hela, sina hela. Hela yote ilipotea. Kwanza niliota nilikatwa mikono yote miwili.
Uliota umekatwa?
Mikono yote na kiwiliwili tu. Toka nimeota ile ndoto sipati chochote. Yaani napata
Kuna kitu nataka mjifunze hapo. Cha kwanza, aliota mikono yake imekatwa.
imekatwa.
Lakini katika ulimwengu wa mwili, ukiamka mikono yako ipo.
Ipo.
Kwa from there hela zikawa hazikai au haziji kabisa.
Yaani zikija zinaisha. Yaani zinakuwa na matumizi yasiyo na sababu.
Zinaisha.
Yaani sifanyi chochote, yani sifanyi chochote. Na pia nilivyonunua ile mashamba, niliota ndugu zangu walikuja wakachukua kwenye ndoto.
Ngoja kwanza, alafu ukanunua mashamba, si ndio?
Wakati nimenunua 2016 mashamba matatu.
Mashamba. Acha hapo ambako umejenga nyumba, mashamba
Mashamba matatu.
matatu. Alafu ukaota wameyachukua katika ndoto.
Ndugu zangu wameyachukua kabisa katika ndoto.
From there.
Nikajenga kiwanja kimoja. Kile kiwanja kingine nikakiuza. Nilivyokiuza nikauza tena na kingine. Kwa hiyo ni vitu kama vilikuwa vinapotea.
Kuna kitu nataka ujifunze. Aliota ndugu zake wamekuja kuchukua nini? Mashamba. Maana katika ulimwengu wa roho halikotokea nyumbani kwao, hawaruhusiwi kukaa au kumiliki vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba ndugu zake walikuja wakamdhulumu, hapana. Yeye mwenyewe maana akatengenezwa mazingira paka ya kuuza mashamba. Uliuza kwa bei ya faida au kwa bei ya hasara?
Bei ya hasara, alafu sikujua hata nilichofanyia na ile hela. Yaani sikujua. Na kiwanja kingine kilikuwa kimebaki. Nikiwa niko hapa kwenye madhabahu niliota mama mmoja amenifuata kwenye ndoto. Akaniambia hichi kiwanja ni cha kwangu, hutaka ukiuze. Jumanne iliyopita niliombewa na mtumishi hapa. Nikamwambia hicho kiwanja niliota kuna mama amekuja akaniambia ni cha kwake, atakinunua kwa muda wake. Juzi nimepata mteja kwa bei ninayotaka, nzuri kabisa.
Kwa mzigo unasoma kwenye account.
Na ile hela pia nilikuwa na duka likafilisika, ile hela sasa hivi nimefungua duka. Namshukuru Mungu. Yaani mambo ni mengi mengi.
Unawaambia nini ambao wanatusikiliza muda huu? Kuna mtu anatusikiliza kupitia Radio Shalom, unamshauri nini anayetusikiliza akiwa mbali na hata aliyeko hapa leo?
Kwanza napenda kumshauri mtu anayenisikiliza. Kama unasikia sauti ya Mungu kwa njia ya ndoto, ya maono, usiipuuze. Hicho ni cha kwanza. Na umtafute Mungu kwa hali yoyote. Maana mimi ninachoamini, mapito yote niliyopitia ni kujifunza kwamba kuna kukosa, kuna kupata, na Mungu anarejesha. Na ninapotembea sasa hivi nikimwona yule ana shida, kuna jinsi ninavyojisikia. Kwa hiyo usiache kumwamini Mungu, Mungu anarejesha hata kama shetani amevichukua kwa uhalali, kwa maombi tuliomba leo, Mungu anarejesha. Yeah.
Amen. Basi geukia madhabahu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako.
Kila ulichokifanya kwenye maisha yake kikaishi na kikawe ni chanzo na asili yake kwenda mbali zaidi. Ukamlinde na ukamtegemeze. Amekiri juu ya majibu ambayo kwayo ameyapata kupitia wewe. Ukamlinde na ukamfunike damuni mwako. Amen. Unaweza kuweka sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kufundisha, hizi ni za kusoma eh? Okay, sawa. Royce, njoo zisome. Njoo zisome mtumishi. Shuhuda zinatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo lazima uondoke na ushuhuda wako hapa. Unajua motivation speaker ndo anakwambia ukianzisha biashara kwa mtaji huu baada ya muda utafanya hivi, sio? But we are not motivation speaker. Sisi sio motivation speaker. Sisi ni wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyetuajiri katika kazi hii anasema leo lazima uondoke na ushuhuda wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa kwanza, jina halijatajwa, naona tu ni shuhuda. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Namshukuru Mungu, wakati nakuja kwenye maombi ya miguu iliyohamishwa, nilikuwa nadai kazini mishahara ya miezi mitano.
Mshahara miezi mingapi?
Mishahara ya miezi mitano. Mungu ametenda, nimelipwa miezi minne, bado iliyobaki. Namshukuru Mungu.
Mwambie watamlipa na watamuongezea mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili.
Shalom. Naitwa Jacqueline Justin, nipo Arusha. Kipekee namshukuru Mungu sana sana. Anaendelea kumtumia mtumishi wake kufungua watu wake. Nilimuomba Mungu anibadilishie matokeo yangu ya chuo kwenye maombi ya No More Limitation. Naye amefanya, kanipa kibali cha kwenda kusoma tena kwa sababu matokeo yalikuwa yananilimit kwenda degree. Namshukuru sana. Pili, ninafuatilia sana maombi ya mtumishi wa Mungu through YouTube. Yananifungua na familia yangu nimeomba uchungu wetu wa familia ubadilike. Maandika uchungu, sijui ni uchumi. Umekosea kutype itakuwa uchumi. Pili, ninafuatilia sana maombi ya mtumishi wa Mungu through YouTube. Yananifungua na familia yangu nimeomba uchumi wetu wa familia ubadilike. Mungu naye kafanya japo kuwa bado, ila naona mwanga. Tatu, namshukuru Mungu sana kwa kuwafungua wazazi wangu na kumwamini Mungu aliye hai. Kupitia ushuhuda huu, naomba Mungu anipe kibali cha kwenda nchi za nje na akaiandae hiyo nchi nitakayoenda ikawe na taarifa zangu, maana hii imekuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana. Pili, akatupe kibali cha ndoa na amani katika ndoa, maana hatuna historia ya kuwa na amani katika ndoa. Tatu, awasaidie ndugu zangu wapate ajira. Amen.
Amen. Ngoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa waliokushukuru. Wanakushukuru kwa habari ya restoration kwenye uchumi wao. Wanakushukuru kwa sababu ya mwangaza wa Kristo kuingia kwenye nyumba yao, kwa habari ya masomo na kwa habari ya ndoto yake kwenda nje ya nchi, kwa habari ya kile ulichokusudia kwenye maisha yake. Ukawalinde kwayo watoto wako na ukawategemeze. Amen. Tupe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella Kyando anawasalimia sana. Ameniambia niwafikishie salamu hizi za upendo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao hatukuwepo wiki iliyopita ili nijitambulishe labda? Waswahili wa pwani wanasema kuku mgeni hakosi kamba. Mimi kwani hapa naonekana kama mgeni? Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Bwana. Mungu nakushukuru kwa ajili ya Jumatano nyingi, Jumanne nyingine ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako na fadhili zako. Na asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo utaziachilia kupitia neno lako na ufunuo wako. Ukafanye kwa ajili ya watoto wako walioko hapa.
Hata wanaotusikiliza online kwa njia ya radio ya Shalom, nguvu zako na upako wako zikapate kuwatembelea na kuwagusa huko walipo. Asante Mungu kwa sababu siku zote ukitutuma ukabebesha miguu yetu neno lako la amani, injili yako, waga unakusudia kugusa na kubadilisha fahamu na maisha ya watu. Ukafanye leo, si kwa mazoea tuliozoea, bali kwa upendo wako ulio dhahiri juu yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor John Christopher Sembatwa wa kanisa la Ili Ili la Reality. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ambalo tunaendelea nalo ni miguu iliyohamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miguu iliyohamishwa. Ninaomba nisomewe kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 23 mpaka wa 24. Mambo ya Walawi nisomewe. Wakati unasoma Mambo ya Walawi, mtumishi wa Mungu Lewis, naomba uwe stand by na Amos 3 mstari wa 12. Tuanze na Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 24.
Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 23. Sura ya 8 kuanzia mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kisha akamchinja na Musa akatwaa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni na katika chanda chake cha gumba cha mkono wake wa kuume na katika kidole chake gumba cha guu lake la kuume. Kisha akawaleta wana wa Haruni, na Musa akatia hiyo damu katika ncha ya masikio ya kiume na katika nyanda za gumba za mikono yao ya kiume na katika vidole gumba vya mguu yao ya kiume. Kisha Musa akanyunyiza hiyo damu katika madhabahu pande zote. Kisha akayatwaa hayo mafuta na mkia wenye mafuta na mafuta yote yaliyokuwa katika matumbo ya kitambi cha ini na figo mbili.
Huko umeenda bari, nilikuwa nataka tuishie mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya miguu, tena miguu ambayo imehamishwa. Nilikwambia siku ile miguu ni the symbolic language, na miguu siku zote inabeba utayari wa mtu kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Sasa leo kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie katika mguu, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvifahamu katika utangulizi. Maandiko yanasema, kisha akamchinja na Musa akatwaa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni na katika chanda chake cha gumba cha mkono wa kuume na katika kidole cha chumba cha guu lake la kuume. Kisha akamchinja. Huyu ni Musa. Kuna maelekezo ambayo Musa alipewa na Mungu, na hayo maelekezo yalikuwa yanalenga kwa bali ya Haruni na uzao wake. Musa alikuwa ni nabii. Haruni na uzao wake Mungu aliwaweka, aliwatenga, aliwaset apart. Tunaposema kutengwa na Mungu, maana yake sio kwamba Mungu amekuchukia amekuweka pembeni. Kutengwa na Mungu ni Mungu anakuhifadhi kwa kukuweka kuwa mtu special, mtu maalum kwa ajili ya assignment, kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu anakuwa ameiweka kwenye maisha yako. Haruni kazi yao maalum ilikuwa ni kazi ya madhabahuni. Kazi yao akina Haruni ilikuwa ni kazi ya kimadhabahu. Kazi ya kina Haruni walikuwa ni Walawi. Maana yake Mungu alikuwa amewapaka mafuta. Maana yake Haruni kazi yao ilikuwa ni kusimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Musa ndio ambaye alipewa responsibility ya kuhakikisha anawaweka wakfu madhabahuni. Musa ndio alipewa kazi ya kuwaweka rasmi madhabahuni, au kwa lugha nyingine kuwaingiza kazini. Aliyepewa jukumu la kuwaingiza kazini ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, hakikisha unachukua damu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, hakikisha unachinja, na ukishachinja hakikisha unachukua damu. Unapoichukua hiyo damu, hakikisha unachukua damu unaipaka kwenye sikio. Ukipaka damu kwenye sikio, maana yake kwa nje itaonekanika wamepakwa damu kwenye sikio, lakini katika spiritual realm, katika anga ya kiroho, ni kuna taarifa za kikuhani ambazo unakuwa unazipitisha katika sikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa nje Musa utaonekanika unaweka damu kwenye sikio, lakini katika ulimwengu wa roho ni kuna taarifa za kikuhani, kuna faili la kikuhani ambalo unakuwa unaliingiza ndani yao. Lakini katika taarifa hizo ambazo unaziweka, hakikisha na kwenye mikono yao unaipaka damu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anamwambia Musa, kwa hawa makuhani wangu ukiwapaka kwenye mkono wa kulia, maana yake watabeba wingi wa siku katika ukuhani wao. Na hiyo damu ukiwapaka kwenye mkono wa kushoto, maana yake makuhani hao hawatapungukiwa na utajiri na heshima. Ni lugha ya kibiblia ya kiroho ya kwamba mkono wa kushoto umebeba utajiri na heshima, mkono wa kulia umebeba wingi wa siku. Nataka waweke wakfu madhabahuni. Maana yake kwa nini waweke wakfu madhabahuni? Kwa sababu madhabahu ndio eneo niliyolichagua kuwa eneo langu la mawasiliano, lakini madhabahuni ndiko ni kituo changu cha mimi Mungu kushuka na kushughulika na watu wangu. Sanahitaji watenda kazi katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakikisha miguu yao unaweka damu. Maana yake kwa lugha rahisi, Mungu anamwambia Musa, wakina Haruni nimewatenga, nimeweka wajibu ndani yao, nimeweka kazi ndani yao. Kama nimeweka kazi ndani yao, maana yake peleka taarifa, taarifa ya kwamba wao ni makuhani. Lakini hiyo taarifa ya kwamba wao ni makuhani, ni lazima hiyo taarifa ibebe na wingi wa siku, ibebe na baraka za utajiri na heshima. Lakini hii taarifa na hizi baraka haziwezi kutokea kama na miguu yao isipofunguliwa katika utayari. Kwa hiyo kwa Musa kwenda kumimina damu kwenye miguu ya kina Haruni, Maana yake alikuwa anawatoa wakina Haruni kwenye kifungo cha hatua zao. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuishia tu kuweka taarifa kwa kupaka, nisiende mbali. Wangapi hapa? Tena uzuri tuko kwenye mkoa hizi nyanda za nini? Kaskazini, mahali ambako watu washa practice sana wenyeji. Yaani kama tambiko watu yani wanalijua vizuri, si ndio? Wangapi washai kuona mtoto akizaliwa siku anayokabidhiwa? Wangapi washai ku experience? Sijasema wangapi wamefanya dhambi, hapana. Kwa usiogope kunyosha. Yaani mtoto akizaliwa, wangapi washai kushuhudia wanapeleka mtoto kukabidhiwa? Alafu inachukuliwa damu labda ni ya mbuzi, mtoto anapakwa kwenye sikio. Wangapi washai kuona hiyo? Haleluya, haleluya. Tunyosheni kwa uhuru tu. Sitafundisha kwa mifano. Okay. Kuna mila ambazo wana practice siku zote. Agano la Kale limebeba mfumo wa maisha ya kiroho. Agano Jipya limebeba neema ya kuondoa mifumo iliyotukamata ya kiroho ya siku za nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hapa leo tukisema tufanye maombi ya kutoa watu waliokabidhiwa kwenye madhabahu za familia, hapata tosha. Kwa sababu hiki alichokuwa anakifanya Musa, alikuwa anawakabidhi wakina Haruni, na alikuwa ana maelekezo ya Mungu kuwakabidhi wakina Haruni. Tafsiri ya hapa ni hivi: maisha ya mtu yoyote duniani yanategemea na faili liliyoko ndani ya nafsi yake. Mwambie jirani yako hivyo, na umwambie hivi ulivyo leo, yamkini faili Mungu aliyoweka limekutana na virusi vya COVID-19. Any person, kila mtu duniani kuna faili ambalo Mungu aliliweka. Tunaita kuna sheria ya asili ya Mungu ambayo Mungu alimuumba mtu kwa sababu ya kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu alimuumba mtu kwa sababu fulani, maana yake Mungu alihakikisha anaweka faili ndani ya huyo mtu. Mungu alipoweka hilo faili ndani ya huyo mtu, kumbuka faili ambalo Mungu analiweka ndani ya maisha ya mtu alinaga uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapozaliwa, let us say mimi nimezaliwa kina Sembatwa. Mimi sasa nilipozaliwa, pamoja ndani kuna faili la ukuhani, la uchungaji. Nilipozaliwa, kama nilikabidhiwa kwenye madhabahu ya kina Sembatwa, maana yake automatically lile faili lililoko ndani yangu ni either linafishwa, linaondolewa nguvu kabisa, linaondolewa nguvu kabisa, ama linaachwa lakini linakuwa halina matokeo. Tatu, ama linang'olewa kabisa. Sawa mpaka hapo? Lakini sasa ili sahihi ya maisha yangu haitatokana na juhudi zangu. Tafsiri sahihi itatokana na kile ambacho kimewekwa wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili niishi muda mrefu katika hii dunia na ili niishi maisha ambayo I won't lack financially, sitakosa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hamna stress mbaya kama ya kukosa shekeli. Shekeli. Kosa vyote. Ukiokoka mbinguni unaenda. Niliwaambia ukiokoka mbinguni unafanyaje? Lakini kuna maisha hapo wapi? Kuna kupaka lipstick mama zangu, si ndio? Kuna kushonea weaving, si ndio? Si ndio?
Kuna kupaka wanja, si ndio? Sisi wanaume kuna kutimiza majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipakwa damu kwenye miguu. Sababu ya kupakwa makuhani damu kwenye miguu ni miguu yao kufunguliwa utayari. Maana yake Mungu anamwambia Musa, utakapoiachilia hiyo damu kwenye miguu, utayari wao utaachiliwa, na utayari wao ukiachiliwa, hatua zao zitaachiliwa. Huyu ni Haruni, anawekwa wakfu kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haruni baada ya kufanywa hivyo, alivyotoka hapo, ana ujasiri wa kuja Arusha, sawa, na kwenda Njiro, na akaona kiwanja, akasema Mungu aliniambia popote nitakapokanyaga nitamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haruni hana ujasiri kabisa wa kukanyaga na kumiliki. Lakini mtu ambaye miguu yake haikuwekwa wakfu kwenye madhabahu ya Mungu, iliwekwa wakfu kwenye madhabahu ya mila na desturi ya nyumbani kwao, ataenda ataona kiwanja, atakanyaga kwa imani na miliki, na miliki. Wanaweza wakamruhusu akanunua, lakini wanaweza wakambana kwenye kujenga kwenye kwa kiwanja. Angalia uhusiano wa miguu na kujenga nyumba. Siku zote miguu inabeba utayari, lakini miguu inabeba nguvu kubwa ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikuoneshe leo, alafu tutaingia kwenye very very serious prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafikiri umeweza kuona uhusiano wa biashara. Kama taarifa yako ni biashara, uhusiano wa biashara na miguu yako. Kama wewe ni benka, uhusiano wa wewe kuwa benka na miguu yako. Kama wewe ni mfugaji, uhusiano wa miguu yako na kufuga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Ujasiri wa maisha ya mtu haupo katika familia aliyozaliwa. Kwa sababu kuna wakina sisi tumezaliwa kwenye hori ya ng'ombe kama Yesu, si ndio? Si ndio? Lakini tunaishi mpaka leo, si ndio? Na wako waliozaliwa magorofani, waliojenga magorofa wamekufa, wameyauza kwa bei ya hasara, wako wanahangaika, si ndio? Ujasiri wa maisha ya mtu upo katika taarifa iliyobeba neno la ahadi la Mungu ya kwamba kwa nini yuko duniani. Ndio maana Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kigeukia ufanikiwa. Maana yake Mungu anapoachilia kipawa, anaachilia uweza ndani ya mtu. Na vita iliyoko katika lango la maisha ya watu, vita kubwa ipo kwenye kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna siku moja nilipeleka mke wangu clinic. Kwa tukaenda kwenye hospitali. Ile hospitali hawafanyi kazi weekend jioni. Na alikuwa na sindano ya nini? Ya jioni. Kwa hiyo mke wangu hapendi sana sindano. Kwa akiingia kuchoma namsindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikamsindikiza bibi wangu. Jamani, heri wanawake, leo nisikie wanawake duniani, hongereni sana, Mungu awabariki. Tukafika hiyo hospitali ni Premier Care. Wanatafuta mshipa huko, anambia sorry, take it easy. Wanaweka sawa. Paka anachomwa, anakuja kustuka, anatoa nini? Sindano. Tulipotoka nikamwambia huyu anajua anachokifanya. Jumamosi yake sasa nikampeleka hospitali moja na hifadhi jina. Tumefika tu, weka mkono wako vizuri. Weke vizuri. Ikapigwa sindano pale, nikaona tu mtu anasema ai! Timotheo akaniambia Hapa sirudi tena. Tofauti ya kule tulikoenda na hapa, yule wa kule anafanya kwa sababu ni furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yake. Yule wa pili hauwezi ukamlaumu, yamkini miguu yake ilifungwa. Kwa hiyo taarifa yake alitakiwa kuwa mwanajeshi. Taarifa yake alitakiwa kuwa, lakini akatengenezewa mfumo akwenda kuwa mwanajeshi, akaenda kusomea nini? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Muulize mwenzako, una taarifa ipi kwenye miguu yako? Muulize, una taarifa ipi kwenye miguu yako? I'm telling you, so Mungu akiachilia taarifa fulani, Mungu ameachilia taarifa wewe kuwa mpishi wa makande. Au Wachaga kuna kitu kinaitwa nini? Mimi nimeoa Machambi. Kunaje? Kitawa. Ni kitawa kinini? Au ngande? Kuna ngande? Eh? Kidu? Mungu amekusema wewe hapa Arusha utakuwa mpishi maarufu wa kinini? Kiburu. Kwa hiyo hata kama utaacha kufanya ulichokuwa unakifanya kwa heshima zote, ukaenda kupika iko kitu, hiyo ndo taarifa ulionayo. Kuwa na uhakika hiyo taarifa ndio itakupa hatua. Ndio itakupa hatua. Sasa ili wakudhibiti, kuna watu taarifa hazijadhibitiwa, wanachokifanya ni sahihi kabisa, ila wamefungwa nini? Kuna watu taarifa zimefungwa, miguu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka uone uhusiano wa sikio. Na kwa nini kwenye mila na desturi sikio waga linakatwa, alafu mtoto anakabidhiwa, anapakwa damu kwenye sikio. Washangaa, mtoto wangu mimi hasikii. One thing I know, Mungu hata kama alitengeneza namba 0, lakini alipoumba mtu, Mungu hajawahi kukusudia mtu awe 0. I'm telling you the truth. It's the plan of the devil. Ni mpango wa shetani kutengeneza sifuri kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka sifuri kwa ajili ya cha kumi, fungu la kumi, 10%. Aliweka sifuri kwa sababu ya 100%. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende, kuna mahali nataka twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Amosi 3:12.
Kitabu cha Amosi 3:12. Neno la Bwana linasema, haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio,
Kama mchungaji anapopokonya nini?
miguu miwili,
Miguu miwili. Kwenye kinywa cha nani?
kinywa cha simba au kipande cha sikio.
Au kipande cha. Umeweza kuona sikio na miguu vile ambavyo hauwezi kufanyaje? Ufanyaje? Yaani kama vile ambavyo raha ya mtori ni ukute nyama ziko wapi?
Haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakapopokonywa wana wa Israeli wakaao Samaria katika pembe ya semadari na juu ya mito ya hariri ya kitanda.
Wakati nasoma hapa nilistuka. Mungu anasema kwa kitabu cha Amosi, kama mchungaji anavyopambana kuondoa miguu miwili au kipande cha sikio, maana yake Israel wako kwenye mateso, tena wamewekwa pembeni mwa mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amewekwa pembezoni mwa wapi? Mwa mji. Kwa hiyo kama amewekwa pembezoni mwa mji katika hizo nchi ambazo wako kwa mateka, Mungu anasema kama vile mchungaji ili akawafungue akawatoe kwenye kinywa cha simba, kitu cha kwanza ambacho mchungaji anatakiwa akifanye ni kuhakikisha miguu miwili imetoka kwenye kinywa cha simba. Watu wengi waliofungwa kwenye miguu, hizi animal spirit zinawatesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo siko kwenye animal spirit. Leo siko kwenye maroho ya roho za wanyama zinazotesa watu, hapana. Leo siko huko. Niko hapa kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye miguu kwamba ili Israeli wafunguliwe ni lazima cha kwanza cha kuondoa ni miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana paka tukimaliza hii series ya miguu, kuna watu hapa watapiga hatua sana. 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 Let me tell you something. Kuna tofauti ya kuomba kwa imani na kuna tofauti ya kuomba chini ya pendo la Mungu. Hiyo nakuachia ulitafakari. Kuna tofauti ya kuomba, Baba, nyaga nafasi ofisini. Nakwambia ukikanyaga nafasi Januari mpaka Disemba, sitatokea promotion ofisini, wewe uko pale pale. Itatokea safari za kikazi, uko pale pale. Safari ambayo utachaguliwa kwenda kuwakilisha ofisi kwenye msiba wa mfanyakazi mwenzako. Kwa sababu hizi spirit zikikufunga, waga zinahakikisha pia kuna saa zinakuachilia torture. Yaani zinakukaba mahali hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miguu ikikamatwa kwa namna hiyo, kuna kitu ambacho adui waga anahakikisha anakishikilia. Sema nyayo za miguu. Nyayo za miguu. Nataka tuone kwa habari ya nyayo leo. Nyayo za miguu. Kwa nini nyayo za miguu? Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza 2:21. Neno la Bwana linasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ndio mlioitiwa. Hapa anaposema kwa sababu ndio mlioitiwa, kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anamaanisha nini? Kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Waga anamuulizaga babangu, mzee, hivi ujasiri wa kulipeleka chuo kikuu uliotoa wapi? Yaani waga anatafakari muda ndio utumia mimi chuo kikuu. Sababu nilichokisomea chuo kikuu labda kinanipa tu kwenye kupiga story na mimi nionekane shule nimefanyaje? Nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu labda na ustaarabu wa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi elimu ni mbaya, lakini nawaza miguu yangu ilipoenda ikakaa miaka mitatu, ikatoka tena ikaenda kukaa tena miaka mingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho it is very important kama kujua ulikoitiwa ni wapi. Leo watoto kufaulu shule is not a big issue. Wala kusomesha mtoto shule is not a big issue. Bwana Yesu asifiwe. Kusomeshana siku hizi sio jambo gumu, ila anasoma nini? Na je, iko anachokisoma ndio kimebeba hatua zake? Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kwa sababu mmeitiwa, kuna kitu ambacho mmeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu. Maana yake Kristo Yesu alibeba kusudi hilo mlioitiwa, akateswa kwa ajili yenu. Maana yake kwa lugha nyingine nawaambia, kusudi mliolibeba ni matokeo ya Kristo kuteswa. Lakini pamoja Kristo aliteswa, Kristo aliwaachia kielelezo.
Kwamba Kristo amewaachia kielelezo, lakini mfuate nyayo zake. Mfuate nyayo zake. Mfuate nyayo zake. Maana yake, sikilizeni, kuna kusudi mlilobeba. Kusudi mlilobeba, yuko aliyeleta taarifa ya kusudi, akalifia msalabani kusudi, na alipokufa msalabani kusudi, yeye alifungua njia. Kielelezo kwa lugha nyingine anawaambia kuna njia ya kupita. Maana yake alifungua njia, lakini lazima mfuate nyayo zake. Maana yake katika njia za Kristo. Lakini kwa nini aseme nyayo? Maana yake alama. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pamoja kuna kielelezo, pamoja kuna njia yenye alama, lakini lazima mfuate nyayo. Maana yake lazima mkanyage alipokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pamoja Kristo amekufa, hayupo, lakini hatua zenu katika Injili zitategemea na alama aliyoiacha, lakini lazima mfuate hatua zake, lazima mfuate nyayo zake. Hata sisi tunasemaga majumbani kwetu, baba kweli, pamoja baba hayupo amekufa. Natolea mfano, mimi babangu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu fulani anajitahidi kufuata nyayo za baba. Wangapi hiyo kauli songeni kwao? Maana yake huyu fulani hatua zake zimeshikamana na hatua ambazo baba alikanyaga akaziacha. Ndio maana mtu akitaka afute alama kwenye maisha yako, mtu akitaka afute alama kwenye maisha yako, utakapokanyaga ukaacha, akija kuchukua ule udongo au ule mchanga na akawa ni mtaalamu wa kucheza na ulimwengu wa roho, ataenda atakuchezesha. Unataka kuelekea mashariki, anakupeleka magharibi. Unataka kuelekea kaskazini, anakupeleka kusini. Maana yake palipo na nyayo za mtu pana kielelezo cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na nyayo za mtu pana hatua za mtu, na palipo na hatua za mtu, maana yake siku zote hatua, siku zote hatua utegemea nafasi. Usisahau hilo. Siku zote hatua za mtu zategemea nafasi. Mimi hapa hatua zangu ziwe ni za kuishi zinategemea na nafasi ambayo Mungu amenipa. Ni sawa ukiwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua mtoto wako anatakiwa awe daktari, na hatakiwi kusoma KCMC, hatakiwi kusoma MUHAS, hatakiwi kusoma Bugando, anatakiwa akasome India au Uingereza, ili wahakikishe wanafunga hatua za mtoto wako, ni lazima wazifunge hatua zako. Kwa hiyo unaweza kukuta wazazi wanakufa premature death, wanakufa vifo vya kabla ya wakati, na tunasema kabisa pale, kazi ya Bwana haina makosa. Mungu akituangalia anatushangaa, kazi yangu ipi haina makosa? Kumbe unakuja kucheki kwenye ulimwengu wa roho, adui alijua ili amdhibiti mtoto wake asiwe daktari, ni lazima huyu hatua zake ziondoke, kwa sababu adui anajua mpaka huyu scholarship imkute, si leo wala kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea siku moja na pilot mmoja wa ndege, nikamuuliza kwa nini unauza magari? Anafanya biashara ya kuingiza magari na kutoa. Akaniambia, mimi nimekuwa daktari kwa miaka 5. Nikiwa hospitalini, ni kweli na huruma ya kutibu wagonjwa, lakini kila nikisikia ndege inapita nje, aeroplane, natoka nje naenda kuiangalia. Nikisafiri likizo lazima niende Dubai, niende Emirates kwenye market yao ya aviation nikaangalia. Nikasema ili niweze kufungua hatua zangu nikajisomeshe mwenyewe pilot, nikaanza biashara ya magari.
Kwa nikaanza biashara ya magari, kuuza magari na kichanga, na kichanga, na kichanga, na kichanga mpaka nikapata fedha. Lakini ndio ilikuwa ndoto yangu. Matokeo yangu tu ya form 6 yalipotoka, ndipo baba yangu akafariki. Na baba alipofariki, familia ilibeba mali zote. Kwa kuwa nilikuwa na maksi nzuri, ikabidi niende wapi? Udaktari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote hatua za mtu zinategemea nafasi ya mtu. Ndipo Daudi akasema, umenifanyizia nafasi hatua zangu. Maana yake Daudi anasema, mimi Daudi sina hatua kama sina nafasi. Ukinikuta naomba Mungu anipe siku nyingi za kuishi, naomba tu Mungu, siukumbuke agano langu mimi na wewe, lakini Mungu, hatua zangu zina wewe. Nife mapema wakati kuna watu Mungu bado injili haijawafikia. Kwa hiyo ninajitetea kwa Mungu niishi muda mrefu kupitia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa hiyo siku zote hatua za mtu zinategemea nafasi. Waswahili walisema kila mtu anakula kwa urefu wa urefu ni kipimo. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Uwezo ukapima hata kama, yani hata ukienda kuuzua kiwanja, hata kama wana tepu, sisi Waswahili ni lazima uhesabu hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Unajiridhisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema umenifanyizia nafasi hatua zangu. Maana yake mimi Daudi kilichonipa hatua ni nafasi. Alafu maandiko yanasema wala miguu yangu haikuteleza. Maana yake wala miguu yangu haikuhamishwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo palipo na nyayo za miguu ya mtu pana njia. Na ili wazuie njia yako, ni lazima wahakikishe nyayo zako ambazo zimebeba hatua na alama yako wanazikabili. Nisomewe Zaburi 56 mstari wa 6. Karabashandara. Karabasa. Mimi nimefika, acha nisome. Hukutanika, hujificha, uziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Maandiko yanasema hukutanika. Siku zote wanaokutanika ni wanakuwa wana ajenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wanavyokuwa na ajenda ni kikao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokuwa wanafanya kikao kilichobeba uharibifu kwenye maisha ya mtu au familia ya mtu, lazima wajifiche. Tunaviita vikao vya silini. Na hawa wanavokaa vikao vya silini, adui siku zote anapokaa kwenye kikao cha silini, uhakikisha sana wanaangalia nyayo zako. Ngoja nikwambie, mtu yoyote ambaye hapigi hatua kwenye maisha, huyo nani atamkalia kikao? Anyway, Januari mpaka Disemba haupigi hatua, nani akukalia kikao? Ndio maana nawaambiaga watu, ukiona watu wanapiga sana kelele juu yako, jua wewe unawanyima usingizi, na hakuna raha kama wanyime watu usingizi. Unajua ukiona watu wako busy kwenye WhatsApp wanakudiscuss, jua wewe ni Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa nikisikia wananisema nalia, naumia.
Narudi kwa Bwana. Lakini siku nilipokaliwa kikao cha siri, hapo ndio nikajua dunia haina huruma. Anayekuchekea nje si anayekufurahia ndani. Na bahati mbaya watu wengi wanaotuchekea nje ndio wana ushawishi mkubwa sana kwenye maisha yetu ya sisi kuwa nao karibu. Narudia tena, watu wengi wanaotuchekea nje wana ushawishi mkubwa sana wa sisi kuwa nao karibu. Wale watu wengi wanaotusherekea ndani mara nyingi wanakuaga hawanaga ushawishi unaoonekanika dhahiri kwa nje. Na watu waliobeba ukuu wa Mungu kwenye maisha yao wengi wanashawishiwa na hawa wanaowashawishi kwa nje kuliko wale wanaowashawishi kwa ndani. Siku zote anayeona hatua zako ndio atatafuta kukalie kikao cha siri. Na wanavokaa kikao cha siri, ona huyu sasa. Sasa hivi mwenzetu anaweka weaving nakwambia la Nairobi. Kazipata wapi hizo? Wanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza. Labda ndio ofisini hapo sasa kidogo na wewe ndio ka promotion kamepanda, umekuwa kishia. Hela za ofisi hizo. Haya. Labda ndio umepewa uhasibu wa vikoba. Hela zetu za vikoba. Si umeona? Si umeona mafurani? Wamenunua kiwanja, hela za vikoba. Kumbe maskini. Kumbe wewe ni maskini wa roho ambaye unatafuta utajiri rohoni. Usiku kucha mara unafunga, unaomba Mungu, unawajibika kazini, unafanya hiki, unafanya hiki. Wao siku zote hawaoni juhudi na kutafuta kwako neema kwa Mungu. Wao siku zote wanaangalia nyayo zako. Nilikuwa namwombea mtoto mmoja Dar es Salaam. Aliletwa kwangu akiwa amekabwa na pumu. Pumu. Wakati namwombea, yuko form 6. Ana wiki moja na nusu afanye mitihani yake. Mamake ananiambia, mtumishi, sielewi, pumu inamtesa, alafu anapoteza kumbukumbu, memory haipo. Nikamwambia tuombe. Tunaomba, kumbe shuleni anasoma international school, the best international school at Dar es Salaam. Ndio nikajua haya mambo hayana cha wapi wala cha wapi. Mwenzake yeye analala juu, mwenzake analala chini. Mwenzake aliporudi likizo, bibi yake alimpa t-shirt. Akaambia yule fulani, wewe unatakiwa uwe na akili kama za yule fulani. Wewe kampe tu t-shirt. Alafu kipindi cha mwisho cha mitihani, you'll see. Alikuwa form 4. Alikuwa form 4. Tena binti tunaye media. Yuko media. Yuko kwenye media team. Yule binti naomba ndio ikagundulika hivyo. Angalia, alikuwa anaelekea, nyayo zake zinaelekea kukanyaga kwenye mwisho wa safari yake elimu, ambako akipata sifuri kwa heri. Anabidi aende QT ya 5 na au akaanze certificate tena. Arudishe wapi? Yaani anapigwa ile kama zile kanda za zamani ile tuna rewind. Si ndio? Lakini kilichofanywa ili hatua zake zibanwe ni nguo. Alipovaa ikaleta pumu. Pumu, kumbukumbu. Tukaomba, Mungu akamfungua, akafanya vizuri, akapata wani yake safi. Siku zote ukibeba taarifa yenye hatua kwenye maisha yako, hauwezi ukamtenga mwenye hatua kwenye maisha yake na vita. Vita ndiyo chachandu, kama ni mboga ndiyo chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema wamekaa kikao, na walipokaa vikao vya siri, wanachokiangalia ni hatua zake. Kwa hiyo kuna watu ambao they are always watching on you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mtoto anaanguka kifafa.
Nini? Wazazi wake walipopata barua ya kuteuliwa kwenda ubalozi wa nje ya nchi, walikuwa na nyumba yao ya ghorofa hawajaifungua. Kwa unajua Kiswahili sisi au Kibantu, unasema Mungu amenijalia na mimi katika ukoo sasa ndio jina limetokea kwenye barua ya ofisi ya Ikulu, imesainiwa na Grayson nani pale Msigwa those days. Kwa nini siite ndugu zangu? Nikawatumia nauli hata walioko vijijini, nao wakaja wakasema kaka ameteuliwa kwenda kuwakilisha nchi mahali fulani. Anakuja, wametoka kwenye ibada ya shukrani, wanarudi nyumbani buffet kama lote. Unashangaa, anamsifia kwenye ukoo mzima hakuna aliyewahi kujenga nyumba ya ghorofa tatu, inapaka lifti, wanamsifia pale. Wakapita namna hii. Tena yule mama anaambia mume wangu alikuwa yuko very free, aliwapeleka ndugu zake paka kwenye vyumba vyote. Wamepumzika wiki, wiki inayofuata waondoke. Mtoto akaanza kuumwa kifafa. Wameenda nje, mtoto tibiwa kifafa na wewe nje Ulaya, hamna majibu. Wanaangalia Monday prayer, tunafanya maombi. Mtoto akalipuka nguvu za giza. Ikabidi wachukue hatua ya imani, warudi nyumbani mtoto kuombewa. Mliingia wapi? Huyu ndo tulimuinua kuwa sababu ya kuzuia nyayo zao. Siku zote taarifa njema kwako ni kero kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote taarifa nzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote taarifa nzuri kwako ni kero kwa watu wengine, kwa sababu hao wanakaa vikao, wanasema ili tumalize ni lazima tumalize hatua zake. Tukimaliza hatua zake tunaizovisha nafsi yake. Twende mstari mwingine. I feel the anointing here. Oh my Jesus. Ayubu 33:11. Leo tukielewa kwenye nyayo hapa.
Ayubu 33:11. Neno la Bwana linasema, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yote
Rudia tena neno hilo.
hunitia miguu yangu katika mkatale.
Makatare, makatare, katare.
Mkatale.
Tuseme mkatare.
Mkatale.
Niko ni Kichaga au Kimeru? Twende.
Na mapito yangu yote huyapeleleza.
Na mapito yangu yote huyapeleleza. Anaposema utia miguu yangu katika makatare. Makatare ni pingu za chuma au ni mbao inayowekewa pingu ambayo inafungwa kwenye nyayo za mtu. Maana yake mtu akifungwa makatale anakuwa yuko kwenye gereza, na anapokuwa yuko kwenye gereza na nyayo zake zimezuiliwa, hawezi kuona njia, na kama hawezi kuona njia, hakuna hatua yoyote anayoweza kwenda. Ngoja niwape mfano wa Biblia kabisa. Matendo 16 mstari wa 24. Karabashandara. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatare. Akawafunga miguu kwa mkatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sikia neno la Bwana. When I was praying kwa ajili ya leo, aliambia Mungu, kuna watu taarifa walizozibeba kwenye maisha yao zimewaingiza kwenye gereza la hatua zao, na hao walioweka gerezani wamechukua vifungo vya chuma, pingu za chuma, vifungo vya chuma, vifungo vya chuma, wamewafunga kwenye nyayo za miguu yao. Maana yake pamoja Wana neno la Bwana, lakini nyayo zao zimekamatwa. Pamoja rabashata rabasikaradaya. Pamoja wamebeba neno la Bwana la biashara, neno la Bwana kwenye ndoa kuolewa, neno la Bwana kwa habari ya uzao, kwa habari ya afya zao, lakini kuna kitu kimewazuia kwenye miguu yao. Maandiko yanasema Paulo na Sila walikuwa wanachapa injili. Maana yake taarifa waliokuwa nayo wao ni kuchapa injili. Walikuwa wakipita kila mahali wanawaambia acha dhambi, Yesu anaokoa. Wanafungua waliofungwa, wanaweka watu huru waliokuwa wamewekwa matekani. Alafu ghafla amri inatoka, wanawekwa kwenye gereza. Wanapoingizwa kwenye gereza, maandiko yanasema vilichukuliwa makatare, pingu zilichukuliwa zikawekwa kwenye miguu yao, na pingu zilipowekwa kwenye miguu yao wakakaa gerezani. Kwa nini wasiwafunge mikono peke yake? Kwa nini wasifunge magoti yao? Kwa nini wanakimbilia wanafunga kwenye nyayo zao? Maana yake askari walijua wakifunga kwenye nyayo zao hawataweza kuinuka tena, hawatachukua hatua tena. Lakini maandiko yanasema hawa watu wakiwa wapo gerezani wakaanza kumsifu Mungu wao, wakaanza kumtukuza Mungu wao. Katikati ya kumwinulia Mungu ibada ya sifa, katikati ya kuomba mbele za uso wa Bwana, vifungo vilivyokuwepo vikawaachilia, pakatokea tetemeko, wakatoka kwenye gereza. Nimetumwa jioni ya leo, kila aliyewekwa kwenye gereza leo gereza lazima limwachie. Kila aliyewekwa kwenye gereza, kila ambaye nyayo zake za miguu zimewekwa kwenye gereza, lazima nyayo zake zitoke kwenye gereza aliyowekwa. I don't know kama unanielewa. I don't care. Waliokuweka kwenye nyayo walikaa vikao vya siri, wakasema huyu hatainuka kwenye uchumi, huyu hatainuka kwenye uzao, huyu hataona matunda ya watoto wake, huyu hataona matokeo ya kazi yake. Wao walikaa vikao, lakini sisi tuna neno la Bwana jioni ya leo. Neno tulio nalo, nyayo zilizohamishwa zirudishwe kwenye eneo lake. Ningekuwa najua kuimba, ningeitunga nyimbo kwa habari ya nyayo zako kuisha, lakini sijui kuimba. Wacha nikuhubirie jioni ya leo, kuna mahali ulipaswa uwepo leo, kuna hatua ulitakiwa ushapiga, kuna nyumba ulitakiwa uwe nazo, kuna biashara ulitakiwa uwe nacho, kuna cheo ulitakiwa uwe nacho, kuna uzima ulitakiwa uwe nacho, kuna heshima ulitakiwa uwe nayo, kuna neema ulitakiwa utembee nayo. Lakini walikuwahi wakakaa vikao vya siri, wakasema lazima tumdhibiti huyu. Wakashika nyayo zako, wakashika nyayo zako. Lakini leo natangaza, mashariki na isikie, magharibi na isikie, kaskazini na isikie, kila mahali na wasikie ya kwamba nyayo zako Bwana anaacha nazo, Bwana anaacha nazo. Nimetumwa niseme, yule punda alifungwa akawekwa kwenye ule mti. Punda alikaa miaka yote hakuwahi kwenda mjini. Punda alikaa nyakati zote hajawahi kwenda mjini. Punda alikuwa anazunguka hapo hapo tu, akilala na mke hapo hapo, akiamka na mke hapo hapo. Lakini Yesu akasema, ninawatuma wanafunzi muende mkawaambia ya kwamba Bwana anaacha naye. Na mimi nimetumwa niwatangazie leo, Bwana anaacha na wewe, Bwana anaacha na wewe, anaacha na nyayo zako, anaacha na uchumi wako, anaacha na maisha yako. Bwana anaacha na haijalishi wamechukua mawe wakakurushia. Ninawaambiaga watesi wangu, chukua kila aina la jiwe, wewe nirushie tu, kwa sababu vita ni sehemu yangu ya kupanda daraja. Najua siwezi panda ngazi pasipo vita. Nikirushiwa mawe siyarudishi, ninayapanga yale mawe, alafu nyayo zangu zinakanyaga pale, ninavuka naenda upande wa pili. Ninaona unavuka kwenda upande wa pili, ninaona nyayo zako. Oh, hawanielewi, wacha niwahubirie hawa. I see your breakthrough. I see your progress. I see you. You move forward. You move forward. Natabiri juu yako.
Kwa jina la Bwana, nyayo zako ziachiliwe leo. Palipo na nyayo zako upige hatua. Walipokuzuia vuka, walipokurushiwa mawe usiyarudishe, yapange uyavushe. Pokea hiyo neema. Walioko nje, pokea hiyo neema. Wacha niwaambie, kilio cha mwenye haki ni usiku. Nitalia usiku akinifunga miguu yangu, nitaomboleza usiku kwa ibada, nitamlilia Mungu aliyeniumba, nitamtolea sadaka Mungu aliyeniumba, nitafanya kazi yake. Lakini ninajua iko asubuhi yangu, na leo ndio asubuhi yako, na leo ndio asubuhi yako, na leo ndio mapambazuko yako, na leo ndio mapambazuko yako. Naona watu nyayo zao zinakombolewa. Ninaona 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 nyayo zinatoka. Ninaona watu nyayo zinatoka. Mwambie jirani yako, walinifunga nyayo, ulikuwa ni mchakato tu. Walinifunga miaka yote. It's a process. Ni mchakato, na hakuna mtu ambaye anaweza kaua mchakato. Wanaokuingiza kwenye mchakato, Jehova waga na waacha tu, alafu anatutuma reality, tuje tukufikie ulipo, tuje kukwambia nyanyuka kwenye mchakato ulioko. Bwana anaacha na wewe, Bwana anaacha na wewe, Bwana anaacha na wewe, Bwana anaacha na wewe, Bwana anaja na nyumba yako, anaja na familia yako. Oh my Jesus, kila jiwe waliokurushia tunalipanga kuvuka. Popote walikokuchafua tunatumia kuwa ndio kibali chetu cha kwenda ng'ambo ya pili, cha kwenda ng'ambo ya pili. Haijalishi walikuchafua wakasema huyu hafai, huyu haiwezekaniki kwake, huyu haitatokea kwake, huyu hakuna kitakachozaliwa. Wacha niwaambie ya kwamba hata watu wa kale walisema katika msafara wa ng'ombe, hata yule ndama wa mwisho naye anatoa vumbi. Let me prophesy upon your life. Kuna watu wamekuweka nyuma siku zote, kuna watu wamekubakisha nyuma siku zote. Hakuna jema wanaloliona kwako, hakuna jema wanalokusifia. Nimetumwa nikuhamishe kutoka nyuma uende mbele, na ni kanuni ya Jehova huinua wanyonge kutoka chini na kuwapeleka juu. Huwainua wanyonge kutoka mavumbini. Anaposema anawapandisha, maana yake anawapa hatua, anawapa hatua. Pandishwa kwa jina la Yesu, beba hatua kwa jina la Yesu. From where you are, rise and shine, arise and shine. Inuka na uangaze, hatua zina wewe. Oh, I love gospel. I love gospel. Niko hivi kwa sababu ya gospel. Niko hivi kwa sababu ya gospel. Whenever napopitia mahangaiko, narudi kwenye neno la ahadi ambalo Bwana alisema, nitakuongeza, nitakuzidisha. Hata kama wanakuwinda, neema ya kuongezeka ipo. Nyayo zikifunguliwa, neema ipo. Nyayo zikikombolewa, neema ipo. Nyayo zikifunguliwa, neema i. Alikuwepo rafiki yangu Bartimayo. Bartimayo miguu yake ilikuwa haijiwezi, nyayo zimefungwa, hana hatua yoyote. Biblia yangu inaniambia Bartimayo kipofu, hawezi kuona, amekaa kando kando ya njia. Yesu anapita. Bartimayo, wanafunzi wa Yesu wanamzuia, kila mtu anamzuia. Kuna saa kwenye maisha unawekwa pembeni, kila mtu anakuzuia, hata unategemea hata kuinua na kuzuia. Nikawa najiuliza, kwa nini wanafunzi wa Yesu wamzuie Bartimayo? Kosa la Bartimayo ni lipi? Lakini Bartimayo akiwa amekaa pale chini, hana hatua yoyote ya maisha yake. Bartimayo akamuita Yesu, akamwambia, Yesu, Yesu, mwana wa Daudi unirehemu.
Maana yake anamwambia, Yesu, Yesu, kumbuka agano la amani, nirejeshe hatua zangu. Yesu akageuka, msafara mzima ukarudi kwa Bartimayo. Usiku wa leo, katikati ya eneo uliowekwa, Yesu amekugeukia kuja hapo. Hata kama amekuacha, hata kama amekusahau. Kuna watu wamesaulika kwenye maisha, kuna watu wamesaulika kwenye maisha, kuna watu wamewekwa pembeni kwenye maisha. Uliowasaidia wamekuumiza, unatakiwa upande wanakushusha, ulitakiwa uinuka wamekurudisha nyuma. Nimetumwa usiku wa leo kwa ajili yako, ninaishi kwa ajili yako, nimetumwa kwa ajili yako. Hapo hapo pembeni ulipo, Yesu mwana wa Mungu anakuja. Yeye aliye kielelezo chetu, yeye aliye kielelezo chetu anakuja hapo ulipo, anasema nyanyuka, nimekuja kwa ajili yako. Ninaona biashara za watu zinanyanyuka, ninaona ndoa zinanyanyuka, uchumi unanyanyuka, vitu vinanyanyuka. Hey, hey, hey. Kuna saa ya sauti yako kusikika. Leo Mungu amesikia sauti yako. Kuna saa ya kufungiwa milango na kuna saa ya wewe tu kusogea mahali mlango ukafunguka. Baada ya maombi ya leo utasogea kwenye eneo lako na milango yako itafunguka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Baada ya leo utakapokanyaga, hakuna mzimu wa nyumbani kwenu, hakuna vikao vya wachawi, hakuna vikao vya giza vitakavyokuja na kufuta alama ya nyayo zako. I set you free somebody. I set you free somebody. I set you free. I set you free. Inuka na uangaze, maana nuru inakuhusu wewe. Haijalishi. One thing I know, haki ya mtu inaweza ikachelewa, lakini haki ya mtu haifi. Haki ya mtu haifi. Haki ya mtu haifi. Walikuja nyumbani kwako wakachukua nyayo wakaondoka nazo. Walichukua nyayo zako wakati unasoma, walichukua nyayo zako wakati umezaliwa, walichukua nyayo zako wakati gani wowote ule. Lakini leo kwa neno la Bwana, kila waliobeba nyayo zako leo tunawaadabisha, leo tunawaadabisha, leo tunawaadabisha. Baada ya maombi ya leo, kuna watu, my God, ukiangaliaga popcorn ni mahindi yanaingizwa alafu yanaleta zinaitwa popcorn pale. Baada ya siku ya leo kuna vitu utaweka vichache na matokeo yatakuwa ni makubwa. Katika jina la Yesu Kristo, utaenda kuila tabu ya jasho lako wewe. Utaenda kula tabu ya jasho lako. Utaenda kufurahia tabu ya jasho lako. Utatafutwa ndani na nje ya nchi. Mipaka yako ikawe wazi sasa. Njia zako zikawe wazi sasa. Miguu yako ikaongoze katika njia ya amani. Bwana akakufanyizia nafasi hatua zako. Bwana akakufanyizia nafasi hatua zako. Wala miguu yako haitateleza. Atapashatarataya. Kuna watu kila ukikifanya hakuna anayekupa appreciation, hakuna anayekwambia umeweza, hakuna anayekwambia umefanya vyema. Wamekuwa na kukandamiza, lakini nimetumwa nikutangazie leo, wacha njia zao wao ndo zikawe giza na utelezi, lakini wewe kile utakachokifanya hawatakifuta, hawatakifuta. Pokea urejesho. Walioko nje pokea urejesho. Walioko line pokea urejesho. Walioko ndani pokea urejesho. It is your time. It is your season. It is your season. Mwambie jirani yako, haya ni majira yangu. Haya ni majira yangu. Wacha nikwambie, hata kobe akitembea huenda pole pole, anaacha alama, lakini anachelewa kufika. Kuna watu mmetembea pole pole, mmeacha alama, mnachelewa kufika. Kuanzia leo ukakimbie kama tai, ukakimbie kama tai, ukakimbie kama tai, ukakimbie kama tai. Panda farasi akimbiae, hautatumia punda tena. Punda za kusumbua kufika. Panda huyo farasi, panda huyo farasi, panda huyo farasi.
Pray Jesus. Nyosha mkono wako hapo ulipo. I feel the grace. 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 Huo mkono wako mwingine nyosha juu kabisa. I feel the grace. Sema naihimidi damu ya Yesu. Nitakutamkisha very few words. Alafu the grace of God, neema ya Mungu itakugusa hapo ulipo. Na leo kutatokea vile vilio vya mtu akiwa yuko reba. Funika tu macho yako. Watendakazi muwe standby. Majira ya saa 8 mpaka saa 10 nilikuwa kwenye maombi. Na mara nyingi saa 8 mpaka saa 10 ni lango la vitu vya kiroho kuachiliwa. Alafu nikaona mtu anafika airport, anaambiwa umechelewa ndege, umechelewa ndege, umechelewa ndege, umechelewa ndege. Ndo hawa. Nikaona mtu amefika airport, alafu nikaona anaambiwa umechelewa ndege, umechelewa ndege. Na nilipostuka muda wangu, nikaona muda wangu wa kuomba umeisha, natakiwa niwahi airport. Hii ni swali lililonitesa sana. Nikamwambia Mungu, ni mimi nachelewa ndege? Akaniambia hapana, kuna watu wako Arusha, kuna watu wako Arusha, nyayo zao zimezuiliwa. Kule juu kuna vita kali sana. Yes. Akaniambia kuna watu nyayo zimezuiliwa. Na akaniambia ndege ni taarifa iliyoko kwenye maisha yao, ni kusudi waliolibeba, ni kusudi waliolibeba. Wale wenye neno la ahadi la Bwana, wenye neno la ahadi, waliobeba kusudi, waliobeba kusudi, hao waliobeba kusudi, waliobeba kusudi, waliobeba kusudi, lakini wanachelewa, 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 wanachelewa. Nasaidiwe, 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 nasaidiwe. Trace up, trace up, trace up. Yes, huyu hapa. Yes, kuna kitu Mungu anakifanya kwako. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Watendakazi, trace up. Something is happening. They have to lose you. Yes. Asaidiwe, asaidiwe. Naomba watu wawili wanatembea na mimi. Tembea na mimi. Kuna watu mmebeba neno la Bwana wako mama, uzao wako, uzao wako. Kuna watu wamebeba neno la Bwana. Yes mama, uzao wako, uzao wa kwenu, uzao wa kwenu unateseka sana. Nyayo zimezuiliwa, nyayo zimezuiliwa, nyayo zimezuiliwa. Zao, naona watu 13 toa wamechelewa, wamechelewa sana kwa sababu ya nyayo kuzuiliwa. Wamechelewa kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye Yesu asaidiwe, kwenye ndoa, kule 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 kule, yes, paka ule upande wa kule. Naona watu wawili kule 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 kule. Holy Ghost fire. Waliopaswa kuolewa lakini wamechelewa, waliopaswa kuwa kwenye ndoa, waliopaswa kuwa kwenye ndoa. Yesu asaidiwe, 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 asaidiwe. Yes, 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 yes. Tatatata yetetetetetete. Haya, haya, haya. Mizimu ya kina babu mmezuia hatua. Mizimu ya kina babu mmezuia hatua, mmezuia hatua. Huyu hapa mwenye nguo nyeusi asaidiwe. Huyu hapa dada mwenye nguo nyeusi. The power of God is everywhere. Huyu hapa mama asaidiwe. The power is everywhere. Leo ni jiwe juu ya jiwe halitasalia. Leo ni jiwe juu ya jiwe halitasalia.
Huyu hapa na mzimu wa shangazi, huyu hapa, huyu hapa. Yes, yes. Waliocheleweshwa kwenye hatua zao za kazi, kwenye hatua za biashara, kwenye hatua za ndoa, waliocheleweshwa kwenye hizo hatua, waliocheleweshwa. Haya, haya, haya. Vifungo vya kwenye nyayo ziondoke, vifungo viondoke, vifungo, vifungo, vifungo. Vifungo viondoke. Yes, wasaidiwe, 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 wasaidiwe. Vifungo viondoke, vifungo, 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 vifungo viondoke. My Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus. Vifungo viondoke, vifungo viondoke. Through you Jesus, through you Jesus, through you Jesus. Waliopaswa wao wamevuka ng'ambo. Uwezo wa Mungu unapita, uwezo wa Baba unapita, uwezo wa Mungu unapita, uwezo wa Baba unapita. Yes, wanakuachia. The grace is here. Uwezo wa Mungu unapita. Wewe hujafunguliwa mama, rudi.
Yes, uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Zile hatua, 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 hatua. Yes, hizo hatua zinaachia hatua. Uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu. Moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Roho Mtakatifu anapita, anapita, anapita. Hizo hatua zinaachiwa, hizo hatua zinaachiwa. Wale hatua zao zilizofungwa kwenye biashara, wale waliofungwa kwenye biashara, hizo hatua zinaachiwa, hizo hatua zinaachiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo hatua, hizo hatua zinaachiwa, hizo hatua zinaachiwa. Hizo kamba za mauti, kamba za mauti zinakatika, zinakatika. Hizo hatua zinaachiwa, hizo hatua zinaachiwa, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Fire, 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 fire. Come out, come out, come out, come out, come out. Wa moto unapita, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu. Wa moto unapita, wa moto unapita, wa moto unapita. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Yesu, wa moto unapita zaidi, wa moto unapita zaidi. Kila sehemu ni moto, kwenye miguu ni moto, kwenye nyayo ni moto. Moto ulao unapita, sakafu inapandisha moto. Ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa moto unapita, moto unapita, moto unapita. Roho Mtakatifu wapate hapo walipo, wale waliofungwa nyayo, wale waliofungwa hatua, wale waliofungwa hatua, wale waliofungwa hatua na roho ya kucheleweshwa, na roho ya kucheleweshwa, wale waliofungwa hatua na roho ya kucheleweshwa, delaying spirit, wale wanaota wako shuleni, wale wanaota wako vijijini, wa moto unapita, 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 wa moto unapita. Roho Mtakatifu pita, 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 moja baada mwingine, moja baada mwingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, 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 come out right now. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawaachia hiyo mikatale inakatika, mikatale inakatika, mikatale inakatika, mikatale inakatika, mikatale inakatika kwenye miguu, mikatale inakatika kwenye miguu, mikatale inakatika kwenye miguu, mikatale inakatika kwenye miguu. Moto unapita kwenye miguu ya kulia, moto unapita kwenye miguu ya kulia. Ni wa moto wa Roho Mtakatifu, ni wa moto wa Roho Mtakatifu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakata prakata ratakata, Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto ulao, moto ulao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waachia watu, achia hiyo miguu, achia hizo hatua, achia hatua za biashara, achia hatua za biashara, achia hatua za biashara. Enyi mizimu, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ni pumzi ya moto lao, hiyo ni pumzi ya moto lao, hiyo ni pumzi ya moto lao. Wa moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Enyi mizimu, acheni hizo hatua, acheni hizo hatua. Mizimu ya kina shangazi, acheni hizo hatua. Mizimu ya nyoka, acheni hizo hatua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sehemu ni moto, kwenye matumbo ni moto, kwenye mikono ni moto, kwenye kichwa ni moto, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo ni moto. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes, moto unapita zaidi, moto unapita zaidi, moto unapita zaidi, moto unapita zaidi. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Roho Mtakatifu, pita, pita, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Kwa jina la Yesu, nawaachia wale waliofungwa hatua, wale waliofungwa hatua na madhabahu ya asili ya kwao, wale waliofungwa hatua na madhabahu ya asili ya kwao. Kila siku wanaota kwa vijijini, kila siku wanaota kwa shuleni, kila siku wanaota ndoto zile zile, wanaota macho na ndege. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto.
Sema kwa jina la Yesu. Hapa sema kwa sauti, kuna nguvu zitapita. Sema kwa jina la Yesu. Ile mbegu njema iliyopandwa na Mungu, alafu giza likang'oa hiyo mbegu, likang'oa hiyo mbegu. Sema nakaa kimya, mbegu yangu leo, mbegu yangu iliyong'olewa. Sema mbegu yangu waling'oa, wakapanda vya kwao, wakapanda vya kwao, wakapanda vya kwao. Leo kwa damu ya Yesu. Yes, acha. Weka premature death. Sema kwa damu ya Yesu. Ewe mauti iliyowekwa kwenye nyayo, ewe mauti iliyowekwa kwenye nyayo, mauti iliyowekwa kwenye nyayo, iliyowekwa kwenye nyayo, wakaua kilichopo ndani yangu. Damu ya Yesu shughulika nacho. Tulia kimya, tulia tu kimya. Loa Baba, huko aliloko kwenye viti, nilikuwa nije upande huu lakini nikaambiwa nifanye hili ombi. Kuna watu wako upande huu hawaishi maisha yao. Kuna watu wako huko hawaishi maisha yao. Kuna kitu kimeng'olewa. Kuna kitu kimeng'olewa. Kuna kitu kimeng'olewa.
Kuna kitu kimeng'olewa. Kuna kitu kimeng'olewa huko. Kuna kitu kimeng'olewa huko. Huyu mwanaume msaidie, huyu mwanaume hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu asaidiwe. Yes, asaidiwe. Kuna kitu kimeng'olewa, kuna kitu kimeng'olewa, kuna kitu kimeng'olewa. Kuna kitu kimeng'olewa upande huu, kuna watu vitu vimeng'olewa. Kuna mtu ni mfanya biashara huku. Wamekung'oa, umejaa madeni sasa. Yes. Kuna kitu kimeng'olewa kwako. Yes, kiachiliwe. Kila mbegu njema iliyong'olewa ndani, iliyong'olewa, giza rudisha, giza rudisha, giza rudisha, giza rudisha, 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 giza rudisha, giza rudisha, giza rudisha, giza rudisha, giza rudisha, giza. Kila kilichong'olewa. Huyu mama aonage hela yake, huyu hapa. Aonage hela yake. Shika tumbo lako la uzazi. Kuna watu nyayo zao zimefungwa kwa sababu ya kisasi. Kila anayeteseka kwa sababu ya kisasi. Kila anayeteseka kwa sababu ya kisasi. Kila kisasi. Kila kisasi kiondoke sasa. Sema asante Yesu kwa ajili ya operation ya leo. Neema yako iliyo kuu ikae na mimi. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Walioko online kwa njia ya radio, speaker radio iko wapi ili niende straight? Walioko online kwa njia ya radio, uweza wa Mungu kuguse hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Nyayo zako zifunguliwe sasa. Nyayo zako zifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nyayo zifunguke sasa. Nyayo zifunguke sasa. Waliowekewa mitego nyavuni, nyayo zao zikawekwa kwenye vifungo. Wanaojaribu kupiga hatua wanashindwa. Wanaojaribu kufanya biashara wanashindwa. Vyeo havipandi, kazi hazifunguki, uchumi haufunguki, uzao umefungwa, ndoa zimefungwa. Kila eneo lililozuiliwa achiliwa sasa. Nyayo funguka kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Funguka huko ulipo, funguka huko ulipo, popote redio hii inapofika ndani ya mikoa mitano, popote mtakaposikia sauti, popote mtakaposikia sauti, uhuru wa juu yako, uhuru wa juu yako, uhuru wa juu yako. Funguka sasa, funguka sasa. Chukua sadaka yako, sema asante Yesu kwa wingi wa fadhili zako na kwa wingi wa rehema zako. Neema yako iliyoko inilinde. Ulichokifanya leo niondoke nacho. Asante kwa sababu siko gerezani tena, ninavuka kwa kishindo. Damu ya Yesu fungua hatua zangu. Damu ya Yesu fungua hatua zangu. Damu ya Yesu fungua hatua zangu. Bwana akubarikie na akulinde. Nasema Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuongeze nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Ninakubariki siku hii ya leo. Njia yako katika wiki hii bebe neema ya Mungu. Chochote ulichosubirishwa kwa muda mrefu, nenda ukakipate kwa jina la Yesu. Kilichokwama hakitakwama tena. Ninakufungua mwanapunda. Nenda kaingie katikati ya mji. Bwana na haja na wewe. Kibali kwenye biashara, kibali ofisini kwako, kibali kwenye huduma, kibali kwenye ndoa, kwenye uzao. Pokea kibali. Kila mitego waliokuwekea haitakukamata. Njia ulizozifunga zimefunguka. Be protected. Be covered. Amen. Jumatano ijayo naamini Mungu nitakuja tena. Amen. Nitaenda kuzungumza kitu ambacho ni very sensitive. Kama unafahamu na ndugu yako yeyote Au mtu yoyote ambaye anateswa na umiliki kwenye maisha yake na anaota sana ndoto nyoka nyoka, Jumatano ijayo, nishatoa Jumatano. Okay. Jumanne ijayo njoo naye. Na nitaomba kamati Jumanne ijayo tuanze mapema sana. Jumanne ijayo tutakuwa tuna operation kali kweli kweli. Nitagusa kipengele cha kwanza cha nyoka, au tutaingia kwenye maombi. Tutaona watu ndani wanatembea kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Apata tosha humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwamini Mungu. Ninamwamini Mungu. Ninamwamini Mungu. Jiwe juu ya jiwe halitasalia. Kama watu hawajawahi kukuelewa miaka yote, wacha mwaka huu wakakuelewe. Tutatoa sadaka zetu, waliopata shida nitaomba niletewe hapa. Pamoja na watendakazi tutawaombea. Na dakika 20 tu. Kwa hiyo naomba waliopata shida tuletewe. Wengine tutatoa sadaka zetu. Twendeni kwa amani ya Bwana. Wewe ni mtu wa baraka sana. Wewe ni mtu wa maana sana.